Maisha ya wokovu ni kanuni ya kawaida ya mtu yeyote anayetaka kufanikiwa, kwamba kuna mambo ukitaka kufanikiwa unatakiwa kuyazingatia. Kwa mfano, ukitaka kufanikiwa kwenye biashara, huwezi ukaepuka kuzingatia kufanya kazi kwa bidii na kutumia vichache na kuhifadhi vingi. Halikadhalika, wokovu unapokuja ndani yako, wokovu unakuja na kanuni kwamba ukitaka kupata mema, epuka mazingira 1, 2, 3. Usikae maeneo 1, 2, 3. Kaa maeneo 1, 2, 3. Usiwe na marafiki 1, 2, 3. Uwe na marafiki 1, 2, 3. Kifupi ni kwamba mwanadamu yeyote anahitaji kuwa miongoni mwa watu waliofanikiwa sana duniani. Hakuna mtu ambaye anatamani yeye awe ni miongoni mwa wale ambao hawajafanikiwa ama hawana jina kubwa duniani. Kila mtu angetamani awe na miongoni mwa majina makubwa. Mtihani unapokuja ni kwamba kanuni inaweza kupelekea mtu awe na jina kubwa, mtu afanikiwe sana, ni kanuni isiyopendwa na wengi. Yaani maisha yenye namna za mtu kuwa bora, kuwa mzito kwenye jamii ni maisha yasiyopendwa na wengi. Wengi huona ni kama ni maisha magumu. Tofauti ni kwamba anayeishi maisha anayodhani ni kama ni mepesi, anaishi maisha kwa kuifurahia sana leo, huku akitengeneza kesho yenye majuto, kesho yenye vilio, kesho yenye namna za hovyo za yeye na jamii yake kumchukia. Anaishi maisha ya leo kujiweka kwenye nidhamu fulani ya kujiminya sana. Anatengeneza kesho ambayo ataifurahia, kesho yenye baraka, kesho yenye neema. Kwa nikujulishe, wokovu ni kanuni ya maisha ya kawaida ambayo inaweza ikakutengenezea leo. Inaonekana haina shamla shamla nyingi, lakini kesho utaifurahia kwa sababu ya leo ulioishi kwa namna zinazoonekana zina huzuni ama hazina uchangamfu sawa na vile ambavyo jamii ingetegemea ikuone.